Amebarikiwa yule aaminie, maana yale ambayo ameambiwa kutoka kwa Bwana yatatendeka. Mwaminini Mungu nanyi mtathibitika. Waaminini na manabii wake, watumishi wake, nanyi mtafanya nini? Mtakuwa na matokeo. Kumwamini Mungu kuna kuthibitisha, kumwamini mtumishi wake kuna kufanya uwe na matokeo. Mambo Nyakati wa Pili 20:20. Kuna watu ndani leo lazima washike mimba, lazima washike mimba kama Bwana ishivyo. Kuna watu humu ndani muda wa ukame umekwisha katika jina la Yesu Kristo. Leo asubuhi nimegundua kwamba Mungu alinipa vitu 9. Ndio leo nagundua vitu 9 vya uzao. Namna gani unaweza ukaamuru uzao kwa haraka? Nimeshangaa sana vitu 9. Jambo la kwanza ili uweze kuwa na uzao, Yohana 15:5. Mimi ni shina, nyinyi ni matawi. Yule akae ndani yangu nami nikae ndani yake, huyo atakuwa na uzao sana. Pasipo mimi hamwezi kufanya chochote. Kaeni ndani yangu wokovu, na mimi ndani yenu ufunuo wa neno. Unapokaa ndani yangu wokovu. Wokovu ni njia ya kwanza ya kuwa na uzao. Unapookoka alafu una matokeo, wokovu wako tuna udoubt. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale imepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, utasa umepita, kuharibu mimba kumepita, ukame umepita. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Katika majani mabichi unilaza. Majani mabichi sio ukame. Katika jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ameokoka kwenye kanisa hili, yeyote ambaye ana wokovu wa kweli, yeyote aliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi, ninaamuru baraka za uzao ziachiliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye hujaokoka, kutokuwa kuna mlango. Kutokuwa kuna nini? Kuna mlango. Moja ya faida kubwa sana ambayo nimekuwa nayo katika maisha ni wokovu. Ni wokovu. Ni wokovu. Wokovu umenigeuza, umefanya maisha yangu yamekuwa ni mepesi. Ninakuwa na matokeo pasipo kustruggle. Nimeshawapa mara nyingi namna gani Mungu alikuwa akinisaidia kwenye mitihani. Nilifanyaga mtihani nikapata 100. Mwalimu akakasirika. Masters utapataje 100? Haiwezekani. Akanipa 60. Na hiyo ilikuwa ni core subject. I never complained. Basi kulalamika. Siku ya mtihani wa mwisho final, kulikuwa na orodha ya mitihani. Somo moja sijawahi kufundishwa mwaka mzima. Nimelikuta liko. Nikataka kukimbia. Roho Mtakatifu akaniambia usikimbie. There will be a way. Ninawezaje kusoma kozi ambayo sijafundishwa na mwalimu? Kozi ambayo sijui content? Nikafaulu kwa siku mbili. Siku ya mtihani nimeingia kufanya core subject. Nikapewa karatasi. Soma swali la kwanza bila bila, la pili bila bila, la tatu bila bila, la nne bila bila, la tano bila bila, mpaka swali la mwisho. Inawezekanaje swali la kwanza mpaka la mwisho daktari mzima bila bila? Mungu, ni nini kinatokea kwenye mtihani? Roho Mtakatifu akaniambia don't panic. Look at the heading of the paper. Angalia kichwa cha mtihani. Kuangalia kichwa cha mtihani ni lile somo ambalo sikufundishwa mwaka mzima. Roho Mtakatifu akaniambia kwani leo unafanya mtihani gani? Nikamwambia leo ni mtihani wa core subject. Nikamwambia umekosea. Nimefanya makusudi wakupe huu mtihani ili uone maswali yanayotoka. Nikaanza kusoma swali la kwanza mpaka la mwisho nikayakariri. Baadaye nikagonga gongo gongo gongo. Sekretari akaja msimamizi. Vipi? Nikamwambia umenipa pepa gani bwana? Samahani, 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 samahani. Akakunja. Akarudisha kwenye nini? Akaletea mtihani wenyewe.
Nimetoka kwenye ule mtihani wa kwanza nikiwa najua mahali pa kwenda kusoma. Nikaja nikadunda A. What are you telling me? What are you telling me? Lazima uwe na uzao kwa jina la Yesu Kristo. Umeambiwa na daktari huwezi kuzaa, Mungu atafanya njia katika jina la Yesu Kristo. Namba moja, wokovu. Namba mbili, upandwe katika nyumba ya Bwana, sehemu ambayo neno linaachiliwa. Naye atakuwa kama mti uliopandwa pembeni mwa mito, huzao matunda yake kwa majira, jani lake halitanyauka, na lolote alifanyalo atafanikiwa. Zaburi 1:3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa. Wengi hawana mazao kwa sababu hawapandwi mahali pamoja. Leo Katoliki, kesho Seventh Day Adventist, kesho Pentecoste, kesho Full Gospel. Unaruhusiwa kuhama sehemu ambayo haina neno, lakini ukikuta sehemu yenye neno, sehemu yenye mafunuo, tulia. Niliokoka kwa muda wa miaka zaidi ya 10 nikiwa ni Mkristo ambaye nimejitoa, hakuna hata neno moja kichwani. Miaka 15. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, Robert, unapoteza muda kwenye hili kanisa. Ndio umeokokea hapa, baba yako ni mzuri, anakupenda, unawapenda, lakini hapa utoboi. Nyanyuka. Nikanyanyuka. Tembea, nikatembea. Naenda wapi Bwana? Akaniambia twende kupeleke. Pa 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 pa. Kanisa hili hapa. Nikaingia. Walikuwa wanahubiri siku ya kwanza bila bila. Wamehubiri mara ya pili bila bila. Sasa wanahubiri kitu gani? Mimi nizoea kwenye ulokole. Ulokole usomi maandiko, unatembea tu na Bwana. Unatoa tu vichekesho na hadithi. Ndio nimetokea huko. Hawa jamaa wanapangilia ujumbe. Ibada ya tatu fahamu zangu zimefunguka. Ah, ni nini hiki? Ibada ya nne niko katikati. Ibada ya tano niko mbele. After 2 weeks, breakthrough seminar for marriage. Mipenyo ya ndoa. Ndani ya wiki 3 kiwango changu cha neno kimepinduka juu chini. Nimekuwa na uwezo zaidi ya wachungaji. Siku moja nimekuja hospitali nakuta kuna mchungaji katika wodi yangu mimi amelazwa. Wewe ni nani? Ni pasta. Unafanya nini? Ananiambia napitia kikombe cha Yesu Kristo. Nikamwambia no, no, no. Yesu Kristo hakushiriki kikombe cha ugonjwa. No. Una maana gani we mtoto? Chukua Biblia yako mwenyewe. Fungua Kutoka 23:25. Fungua Kutoka 7:26. Fungua Isaya 53. Kila nikimwambia fungua kapigia mistari, kapigia mistari. Lakini alikuwa haoni mafunuo. Nikaanza kumtafsiria. By the time namaliza kumpa maandiko natoka, kapiga magoti. Niombee. Ah, nikamwambia wewe ni mchungaji, siwezi kuombea. Na uko kwenye higher position kuliko mimi. Akasema hakuna, utoki leo. Nikasema katika jina la Yesu Kristo, Mungu na akuponye. Alikuwa hana damu, alikuwa na vidonda vya tumbo. Alikuwa ni mweupe kama karatasi. Siku ya pili kesho nakwenda wodini. Discharge. Damu imerudi, vidonda vya tumbo vimefanya nini? Vimepotea. Sema mafunuo ya neno la Mungu. Kwa nini najua siwezi kuwa tasa? Nimebeba mbegu ya neno. Huwezi kuwa na neno ukawa na utasa. Neno la Mungu ni mbegu ya uzao. Neno la Mungu haliarifishi tu. Neno la Mungu linapanda vitu ambavyo vitazaa. Ukipokea neno la biashara unatoka. Ukipokea neno la Mungu la uwekezaji ukawekeza unatoka. Ukipokea neno, nilipokea neno la kuoa, ndani ya wiki 2 nimepata mchumba. Walokole wote wakaanza kupiga kelele, huyu kijana kahaba, kahaba, anaingiaje kwenye kanisa? Ni wiki ya tu ya pili kaona mrembo. Wanapiga kelele kwenye fellowship ya Tafes, wanapiga kelele kwenye kanisa lao, wanapiga kelele kila mahali. Leo ndoa ina miaka 22 stress free. Miaka mingapi?
Bado nadunda na cheupe wangu. What are you telling me? Sema neno. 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 Naye atakuwa ni kama mtu mwenye hekima ambaye husikia neno na kutendea kazi. Usikia neno na kufanya nini? Ikaja mvua, ikaja mafuriko, ikaja radi, ikapiga ile nyumba, lakini nyumba imefanya nini? Imesimama. Hakuna devil anaweza ka pull down my marriage. In Jesus name. Si baba mkwe, si papa mkwe, si mama mkwe, si bibi mkwe, si kibwengo wala kinyamkela. Ndoa yako inatikisika kwa sababu haijajengwa kwenye neno, imejengwa kwenye mila. Huolewi kwa sababu huna neno. You are word empty. Hakuna mtu ambaye haoleki. Unazungumzia sura. Kuna jamaa mmoja anaitwa Remi Sura Mbaya. Natoa ushuhuda huu mara nyingi na sichoki kutoa. Remi Sura Mbaya, Remmy Ongala alikuwa na pua kama treni, mabomba ya treni. Lakini Remi Sura Mbaya alioa mzungu. Alioa nani? Sema kupandwa. Sema kupandwa. Kwa kuwa umepandwa mahali hapa, pokea uzao katika jina la Yesu. Nasema pokea uzao katika jina la Yesu. Namba 3, kuwa na imani kwa Mungu. Yeremia 17:7-8. Kuwa na imani kwa Mungu. Yeremia 17:7-8. Amebarikiwa yule ambaye anamtumaini Mungu, ambaye anatumaini kwa Mungu. Atakuwa kama ni mti uliopandwa kwenye maji, ambaye anatoa mizizi yake kwenda chini ya maji. Hana hofu wakati joto linapokuja, jani lake daima la kijani. Hana hofu ya mwaka wa ukame, na kamwe hashindwi kuzaa matunda. God said it, I believe it, that settles it. Sikiza, Mungu akisema na ukiamini, kwisha habari. Heri wale wamtumainio Bwana, sio wanaotumaini kwa madaktari wao. Unajua kwa nini utoboi? Unamwamini sana daktari wako kuliko kumwamini Mungu. Unatembea na ma x-ray. Daktari wangu kasema, alinipiga ultrasound, akanipiga CT scan, akanipiga MRI, akanichukua UTI, akanichukua UTK, akanichukua UTG, akanichukua UTM. Umebeba maripoti ya daktari, ripoti ya daktari kwenye simu, ripoti ya daktari kwenye mkoba, ripoti ya daktari kwenye, huna ripoti ya Mungu mahali popote. Simu haina Biblia, nyumbani hakuna Biblia. Isaya 53 mstari wa kwanza, ni nani ambaye amesadiki ripoti yangu na mkono wa Bwana umemwelekea nani? Mungu akisema huwezi kuwa tasa, amini hivyo. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Yule daktari aliyekwambia mirija yako imeziba, huyo sio aliyekuumba. Kuna muujiza mpaka leo umetoka kwenye kanisa, mpaka leo ukiniambia daktari au mchungaji ule muujiza vipi, siwezi kukuelezea. Mwanamke kabeba mimba, mimba iko kwenye mirija, imepasuka, imetoka kwenye mirija, imeingia kwenye tumbo la chakula. Hiyo ni emergency. Alivyonieleza, ninajua hichi ni kifo. Nilichomuombea ni kumuhifadhi kutoka kwenye nini? Kwenye kifo. Lakini Mungu akaitunza ile mimba mpaka miezi 9. Sasa miezi 9 baba nakwenda kuzaa, unazaaje? Mtoto yuko kwenye tumbo la uzazi, yuko kwenye tumbo la chakula. Nikajua mafanikio makubwa itakuwa ni operation. Nikamwombea operation ifanikiwe. Kafika hospitali napigiwa simu, ni nini baba? Operation haiwezekani. Sababu gani? Pressure. Huyu shetani vipi? Mbona kwachi? Pressure. Kwa elimu yangu ya kidaktari, sio kichungaji, ninaachilia sasa upako wa kichungaji kuamuru pressure ishuke ili operation iweze kufanyika. Nikatakasa vyombo, nikatakasa wale wanafanya operation, nikatakasa manesi, nikatakasa ile meza ya kufanya operation. Baada ya masaa matatu, nini? Kazaa. Ah! Umezaa vipi? Kwa njia ya kawaida. Madaktari wamechanganyikiwa, manesi wamechanganyikiwa. Inakuwaje mtu aliye kwenye tumbo la chakula katokea kwenye tumbo la nini? La uzazi? Kapitia wapi? Where? Lakini kumbuka Mungu alimtoa Adam kutoka nani Hawa kutoka kwenye nini? Kwenye ubavu. Ashindwi. Tunamtumikia Mungu asiyeshindwa. Mungu anayeweza yote. Kama unamwamini Mungu asubuhi ya leo, na sio ripoti ya mchungaji wako, sio ripoti ya daktari wako, ninakuhakikishia huyo Mungu ambaye unamwamini, Mungu ambaye hakuna jambo gumu, ataleta uzao kwenye biashara, ataleta uzao kwenye kazi, ataleta uzao katika akili yako, katika jina la Yesu Kristo. Delay is not denial. Ya kwamba umechelewa haimaanishi umefanya nini? Umekataliwa. Nimeoa nikiwa na miaka 35. Miaka mingapi? Na nimeoa chiki chiki. Ya kwamba umri umeenda haimaanishi kwamba utaoa mtu ambaye ana makunyanzi. Haleluya. Ninaonekana ni mdogo kuliko miaka 35 leo hii. I look sweet 15 today. Ukichukua mimi na vijana miaka 15 nimewapita, wamenipita umri. Anasema hata katika uzee wake atakuwa na uzao. Abraham amezaa akiwa na miaka 100. What are you telling me? Haujachelewa. Nasema hujachelewa. Hata kama una miaka 50, wamekwambia uko kwenye menopause. Leo hii kama unataka mimba, kamata. Na mchungaji wangu mmoja alikuwa ameshamaliza mambo ya uzao. Alikuwa umri umeenda, yeye na mke wake wako kwenye umri wa miaka 50 na kitu na 60. Walikuwa kwenye ibada kama hii. Kamata mimba katika jina la Yesu. Amen. Hawajakaa vizuri, mke na kitu ikawachanganya. Mungu atakupa baraka ambazo zitakuchanganya na changanya watu katika jina la Yesu. Huko mahali ambapo wanadhani mambo hayawezi kutokea, lakini Mungu atasababisha yatokee katika jina la Yesu. You don't have a location problem, you have a God connection problem. Hauna tatizo la mahali. Yohana Mbatizaji akiwa jangwani kwenye ukame, huduma yake ilikuwa inatoboa. Usiache adui akudanganye kwa biashara yako haitoboi kwa sababu iko mahali ambapo sipo. Kamata Mungu. Kamata Mungu. Kamata Mungu. Kwa haraka. Namba ngapi? Namba 4. Tembea katika upendo. Tembea ukiwa na amani na furaha. Wagalatia 5:22 mpaka 23. Furaha ya Bwana. Kwa furaha watateka maji kutoka kwenye visima vya nini? Vya wokovu. Hana alipokuwa na huzuni hakuweza kukamata mimba. Huzuni na utasa ni marafiki. Shetani kabla hajaharibu maisha yako anakupa huzuni. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu ya nani? Haijalishi unachokupitia, endelea kumshukuru, kumtukuza, kumshangilia Mungu. Usikubali shetani akupe huzuni. Usikubali mme akupe huzuni. Usikubali mke akupe huzuni. Kuna wake kazi yao kuambia wewe ni mume gani katika mume? Wewe katika mume wewe ni mume. Na mume kweli ukijiangalia unaona wewe sio mume. Wanawake wanaweza kukufanya ukajiona wewe sio mwanaume. Wanaume mnajua ninachokisema. Naishia hapa. Naishia wapi? Mdomo wangu na ufuu na kitu gani? Na plasta. Hapa ndipo napo usikubali mzazi wako. Mzazi wako sio Mungu wako.
Kabla sijakufanya kwenye tumbo la mamako nalikujua. Kabla hujatoka nalikufanya kwa nabii. Watu wa kwanza ambazo huharibu hatima za watoto ni wazazi. Usijali mzazi anachokuambia. Sisemi upambane na mzazi. Nielewe. Nimeshafundisha somo lililopita baraka za wazazi. Nachosema mzazi anaweza akakudeviate. Particularly kama mzazi sio mtu wa Mungu. Wazazi tuwache watoto hatima zao waziamue wenyewe. Kazi yetu sisi ni kuwaelekeza, sio kuwachagulia. Kama wewe ulikuwa unapenda kuwa mfanyabiashara ukashindwa, usimlazimishe mtoto wako awe mfanyabiashara. Kufanya biashara ni neema sana. Ni nini? Ni neema. Atafanya biashara TRA watamkamata kwa sababu hana tabia ya biashara. Sema furaha. Sema furaha.